Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi, Mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, Mathew Michael Mombo. Waandishi wa habari, nadhani mlipata taarifa kupitia vyombo vya jamii kwamba kuna gari ambalo limemwaga dawa aina ya sulfa ndani ya hifadhi. Tatizo hili lilitokea usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, na sisi tuliona siku ya Jumatatu asubuhi watu hao ambao walikuwa wakisafirisha dawa hiyo walichukuliwa hatua za kusababisha ajali ndani ya hifadhi kwa kufainishwa shilingi 250,000, kwa maana ya shilingi 50,000 kama faini ya kwenda mwendo kasi ndani ya hifadhi, lakini shilingi 200,000 kama uharibifu, uchafuzi na uchafuzi wa mazingira ndani ya hifadhi ya taifa. Kimsingi, mwanzoni walioiona gari hiyo ambao ni askari wetu wanaofanya doria katika barabara kuu hii ya magari ya kutoka miji ya Morogoro na Dar es Salaam kuelekea nchi jirani za kusini, walikuta gari hilo katika trela ndogo la nyuma limeanguka na kumwaga dawa hiyo. Ndipo walipochukua hatua ya kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua kama taratibu zinavyotaka. Lakini baada ya hapo tulichukua hatua ya kuanza kukusanya dawa hiyo na kuiondoa katika eneo letu ili isije ikaleta athari zozote ambazo zinaweza zikasababishwa na dawa hiyo. Kama mnavyoona ninyi wenyewe, ilianza kuondolewa jana na leo wamemalizia, kwa sababu ilikuwa imemwagika na kutapakaa kwenye vichaka vilivyoko pembezoni mwa barabara. Ilikuwa ni kazi ya kufanya kwa uangalifu ili kuhakikisha kwamba dawa hiyo yote imeondolewa. Kwa bahati nzuri hakuna mnyama yoyote ambaye amedhurika na hakuna kifo chochote cha mnyama. Lakini pia kwa sababu nilikuwepo wakati zoezi linaendelea kufanyika, imeonekana kabisa hakuna wanyama wote ambao wanakaribia maeneo hayo, ikionyesha kabisa kwamba dawa hii mnyama hawezi kula kwa sababu ya labda ladha yake. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi tu wananchi wote kwamba hakuna mnyama yoyote ndani ya hifadhi kwa tukio hili la leo ambaye amepoteza maisha yake au amekufa kwa sababu ya kudhurika na dawa hii. Mkakati wa kwanza ni huu tuliofanya sisi kama hifadhi kuhakikisha kwamba askari wetu wanakuwepo muda wote barabarani kufanya doria ili kupunguza kasi za magari haya yanayopita katika barabara hii. Kwa hii imesaidia kwa namna moja, kwa sababu kila tunapokuwepo basi magari haya hayaendi kwa kasi kama ambavyo yamekuwa yakifanya. Lakini la pili, tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya usalama, ulinzi na usalama kama jeshi la polisi mara kwa mara kwa kuwaomba kuwepo ndani ya eneo letu hili na kutumia tochi ya mwendo kasi ili kuweza kukamata magari yote ambayo yanakwenda kwa kasi. Na tatu ni kwamba kwa kupitia makao makuu ya hifadhi za taifa, kulikuwa na mazungumzo kati ya uongozi wa hifadhi pamoja na TANROADS ili kuangalia namna bora ya kuweza kupunguza ajali hizi zinazotokea katika eneo hili la hifadhi ya taifa Mikumi. Na kilichofanyika hapa ni mwanzoni kulikuwa na aina mbili ya spidi. Mchana mwendo uliokuwa unaruhusiwa ni kilomita 70 kwa saa, lakini usiku kilomita 50 kwa saa. Lakini baada ya kukaa na kujadiliana, makubaliano sasa ni kwamba vibao vyote vinavyoonyesha kilomita 70 kwa saa vya mchana viondoke, basi mchana na usiku iwe ni kilomita 50 kwa saa, kitu ambacho itaondoa sasa huu mkanganyiko wa mchana 70 na usiku 50, badala yake iwe ni kilomita 50 kwa saa kwa masaa yote 24.